Mimi niseme tu Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amina, tunamshukuru Mungu. Unajua mimi nina kofia mbili kwa Masanja. Si kwamba ni MC tuliyemzoea, ni mshereheshaji kama tulivyomzoea, lakini pia ile nafasi ya kwanza kabisa ya kundi lao lile la comedy lile, hapana. Mimi nachukulia nafasi kubwa na ya kwanza ya utumishi wa Mungu katika ufalme wa Mungu. Sijui anachukuliaje. Labda ujitambulishe kwanza majina yako. Mtumishi sema uongo.
Okay, mi naitwa Masanja Mkandamizaji au Emanuel Mgaya au askofu, na sasa hivi namshukuru Mungu. Nilikuwa mchungaji, sasa hivi ni askofu, naelekea kwenye upapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na Mungu amekuwa mwema kabisa.
Amina. Tunaelekea siku ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambapo kilele ni kesho, lakini tunaona umekuja katika jiji letu la Mbeya, ndio MC mkubwa hapa. Unaweza ukazungumziaje siku hii?
Okay, kwa kifupi ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa ya kuendelea kuhost matukio kama haya kwa miaka 5 mfululizo, na kwa ukweli tumeona mabadiliko mengi makubwa, lakini Mbeya tumeona pia mabadiliko ya tofauti sana, kwa sababu watu wamekuwa wakijitoa kuanzia tarehe 24 ambapo tulikuwa tunaanza safari nzima ya maadhimisho kwa vijana ambayo tumehitimisha leo, na tumeona mabadiliko makubwa kwa watu, lakini ushiriki wa watu kwenye mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwenye kijiji cha jamii, lakini pia tumesikia shuhuda za watu ambao wamekuwa wafuasi wazuri wa dawa, lakini pia tumepata matokeo makubwa kwenye idadi ya watu wengi ambao wamefanya tohara. Hawa ni wanaume kuanzia miaka 20 na kuendelea. Na kama haitoshi, kumekuwa na gari kwa ajili ya upimaji wa ugonjwa wa TB na saratani ya shingo ya kizazi. Watu wamejitoa na wamefanya hayo. Ni mambo mazuri ya kujifunza, lakini pia matumizi sahihi ya kondom. Unajua tunapozungumza matumizi ya kondom, kuna matumizi ya kondom na matumizi sahihi ya kondom. Watu wamejifunza hizo elimu zote, na ni matumaini yangu idadi ya maambukizi kwenye mkoa wa Mbeya yatashuka kwa sababu elimu iliyotolewa mahali hapa imekuwa kubwa na imewafikia wengi, na ni matumaini yangu watu watabadilika.
Nikuulize pengine kwenye nafasi ya utumishi, unajua makanisa mengi, watumishi wengi, ukitoa elimu kama hizi wanaona kama vile humwamini Mungu hivi. Wewe ukiwa kama mtumishi, lakini pia unatusaidia kupata elimu ambayo imetolewa hapa, unataka kuzungumzaje hilo?
Jambo zuri ni kwamba watu wanapaswa kuelewa pia hata makanisani. Ndio maana umeona leo kuna banda pale, ukienda kwa nyuma kuna banda la Christian I think Association iko pale, ambapo kuna maaskofu kama ambavyo uliona pia walikuweko pale, lakini maaskofu na wachungaji mbalimbali na mashehe pia walipata wasaa wa kuzungumza na vijana I think jana, lakini wamekuweko kwenye banda la kijiji cha jamii, wameshare mada mbalimbali na watu kwa habari ya maisha yao. Unajua hata sisi pia makanisani, pamoja na kwamba tunawatibu watu kiroho, lakini hao watu pia wanapaswa kusaidiwa ili wajue pia kujikinga kwenye namna ya mili yao. Unaelewa, na jambo hili linakuwa zuri na tunapata jamii ya watu wengi, kwa sababu sisi pia kama wachungaji ni lazima pia tuwe na taifa lenye watu ambao wana afya nzuri na vitu vya namna, kwa magonjwa nyemelezi na magonjwa aina yote hata sisi kwetu hayakubaliki. Ndio maana tunayakemea tukiwa kanisani kwa jina la Yesu, na tunatoka nje ya kanisa tunakuja kuambia watu wahakikishe wanafuata taratibu za Wizara ya Afya katika kujikinga na magonjwa. Ndio maana unaona hata wachungaji wameokoka wanampenda Yesu, lakini tukilala tunaweka neti, kwa sababu mbu ikikuuma haijui kama wewe ni mchungaji unapata COVID iko, haijui wewe ni mchungaji wala cha nini. Kwa hiyo ndio maana zile precautions zote lazima mtu azichukue ili tuendelee kujikinga.
Kama nafasi sasa ya kijana, wewe ni kijana bado, na inaonekana katika maambukizi vijana tunakuwa na nafasi kubwa sana.
Yes.
Vijana wako wengi hapa wanakusikiliza na Watanzania wengi kwa ujumla. Sijui ungewapa nafasi gani, kwa sababu imekuwa kwanza ni waoga sana kwenda kupima afya zao, lakini pia tumechukua nafasi kubwa kama vijana au nyinyi kama vijana kuwa na nafasi kubwa ya maambukizi. Unataka kusema nini?
Nataka kuambia kwamba vijana wakiamua kutengeneza mabadiliko yatafanyika kwa ufasaha. Na tunapozungumza mabadiliko, hii ni very personal issue, ni kitu binafsi sana, lakini ni kitu pia cha kitaifa. Kwa hiyo kikianza kwa kijana mmoja mmoja kubadilika, itapelekea pia badiliko la mkoa, la wilaya, la taifa zima. Kwa hiyo vijana waanze kwenda kuchukua nafasi za kupima afya zao. Kwenye maonyesho haya pamekuwa na mabanda ambayo huduma za upimaji zimekuwa zikiendelea hapa bure. Kwa hiyo tumepata vijana wengi ambao wamefanya hivyo.
Na niombe pia vijana wengine ambao wanatusikia saa hizi kupitia Highland FM wa make sure wanakuja mahali hapa wanacheki afya zao unavyojitambua, kwa sababu once una maambukizi sio mwisho wa maisha. Tumesikia shuhuda za vijana wengi, umemwona mwenyekiti wa vijana wa NYP Plus pale anazungumza, ukimwona ni piskali kabisa, sijui unaelewa, huwezi hata kujua. Tunao wengi ambao ukipima na uonekane mwanaane una maambukizi, maisha hayajaishia hapo.
Yanaendelea.
Kuna dawa za kupumbaza virusi na zinaendelea kutolewa na watu wanaendelea na maisha. Kwa hiyo watu waje wapime ili maisha yaendelee kuliko unavyojibakiza home na sasa hutaki kupima na pengine una maambukizi. Kwa hiyo uanzi dawa afu na maambukizi na zaidi yote unakuwa unajihatarisha zaidi. Lakini kumbe wakichukua hatua za kuja kupima wanaweza kuanza kuwa wafuasi wa dawa na maisha yakaendelea na wakaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Okay. Labda kwako Mr. Mbeya.
Okay, mimi nadhani nitakuwa swali la mwisho. Labda pengine kwa kumaliza kabisa.
Mimi nitaka niseme, unajua unaposema Masanja ana ile lafuzi yake fulani.
Ndio. Bwana bwana.
Unasema hii akikandamiza hii mwanawake itakuwa iko poa.
Sasa achilia hiyo.
Tunataka aachilie hiyo, awaambie wakazi wa jiji la Mbeya sasa kwa ujumla.
Hiyo achilia.
Yeye anatembea.
Ambao wanasikiza redio sasa hivi.
Yes.
Basi sawa, Masanja, una kofia zaidi ya tatu. Hebu tupe ile kofia yako ambayo
Sasa enzi za mwalimu kulikuwa na utaratibu mzuri kwamba kijana lazima apime. Ukizingua unakula bakora mfululizo. Sasa mgosi, bwana wananiita mgosi, mgosi wako. Kwenda napenda. Nashukuru sana na mimi niko Mbeya, nimesikika Highland. Montaliza jiwe.
Tunashukuru sana Tobias kutoka 92.5 Highlands FM, redio yetu kutoka pale maeneo ya Jacaranda. Tulikuwa tukizungumza na mtumishi wa Mungu, rafiki yetu kipenzi kabisa, tunamzungumzia Masanja mkandamizaji, ambaye pia kwenye mambo yetu ya tasnia ya mambo swala ya habari, basi pia naye hajakosekana humo yumo. Basi pia tuseme asante sana Tobias kutoka studio namba 1, lakini kabla hatujamaliza huko, tuna mgeni mmoja hapa ambao utamalizana na Chotara Junior.
Nikushukuru sana Tobias Mgimwa, tumetembelea na mgeni kutoka UN hapa.
Umeona? Mwakyusa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nilisema pale awali, kwa kuanzia tarehe 24 kwenye jukwaa hili tumekuwa na burudani kutoka kwa vijana wengi ambao wengine wako hapa, na kwa neema tu tunao vijana pale, ulipata nafasi ya kupitia Life and Hope. So kutoka pale pale tuna vijana wako pale wana nyimbo kali na walisema wangetamani waipige live hii nyimbo mbele ya Mheshimiwa Waziri, na sisi tunawapa nafasi hiyo. Wakati Mbeya Theater tafadhali tunajiandaa, naomba vijana chapu kwa haraka, kama vijana weka hapo vitu viende kazi, mheshimiwa ashuhudie michano na nini. Kama mna uadimu wa maiki niwaletee ingine hii hapa mwanawane. Zombi unalala.